Tukitoka kule Bomet tuelekee hadi Lamu kunani. Baadhi ya wafanyabiashara mjini Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wanahesabu hasara kubwa baada ya moto kuteketeza biashara zao. Moto huo ambao unadaiwa ulianza katika mojawapo ya maduka ulisambaa kwa haraka hadi kwenye majengo ya biashara yaliyokuwa karibu kabla ya wakazi kujitokeza na kufanikiwa kuuzima. Miongoni mwa biashara zilizoathirika ni maduka ya vipuri vya pikipiki na duka la vyakula, huku wafanyabiashara wakipoteza bidhaa na mali zenye thamani ya juu. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali za kaunti na kitaifa kuanzisha kituo cha kuzima moto chenye vifaa vya kisasa katika eneo hilo ili washughulikie kwa haraka panapokuwa na hitaji la dharura.
Nilipoenda nyumbani tu, kufika nyumbani, kukaa dakika kidogo, nikapigiwa simu na majirani na marafiki wakiniambia kwangu kuna waka moto. Niliweza kukimbia na kuchukua pikipiki na kukimbia kufika mahali hapa, nikakuta kweli nyumba imeteketea, na walijaribu kadri wawezavyo kujaribu kuokoa, kujaribu kuangalia kile kitu kitakacho chukuliwa, lakini kwa bahati mbaya ikawa yote imeungua.
Kusema kweli ni hasara kubwa, na sijui tuanze wapi tumalizie wapi, kwa sababu hawa mama ni wazee na huwa tunajisaidia kupitia hizi nyumba. Sasa sisi tungeomba tu serikali yetu ingeweza kutusaidia ama kutufidia vile tunaweza kurudisha hali iliyokuwa, ili tukaweza pia kujenga hii nyumba zetu, maana ni kama nyumba tatu zimeharibika hivi, na kupitia pia vile vitu zimeharibika za wateja wetu, na hatujui mahali moto ulitoka kusema kweli.
Lakini tunashukuru wasamaria wema, watu ambaye walitokea usiku, wana bodaboda, kina mama wakaweza kusaidia kupunguza moto, maana spare hii duka ya spare yote iliungua.
Wale wako hapa wamepata hasara kubwa sana, tunawapa pole na serikali iingilie kati iweze kutuletea gari ya kuzima moto hapa. Hakuna, ni miaka mingi haijawahi letwa.